Kutoka kaunti ya Baringo wanadai kwamba maandamano ya Gen Z yanafadhiliwa na wanasiasa ambao walikuwa wanataka kugeuza serikali na maandamano ya mswada wa fedha mwaka 2024 ambayo hapo awali yalianza kama ya amani yamekumbwa na wahuni ambao wameharibu mali na biashara na kusababisha hasara kubwa hasa kwa wafanyabiashara.
Sasa kama rais amesema tuongee, kwa nini unakataa kuongea? Tumewacha finance bill, tumetupa. Kwa nini huko barabara? Si kunamaanisha kuna kitu? Hii kitu kuna watu ambaye wanafanya njama ya kupindua hii serikali vile walijaribu ya Moi 1982.
Kwamba tafadhali vijana wetu tusitumike kuharibu Kenya hii. Hii Kenya ikishika moto akiangai itakuwa ni vigumu kurudisha. Na watu wanafikiria mchezo ya kuchezea kurukuru paka na panya hapa. Bila watu vijana wanarusha watu askari mawe. Wache leo isemekane kwamba pita ianze. Pita ianze, askari atajinusuru. Wewe utakutana mwingine, na kama huna nguvu sauri yako. Inji itakaa namna gani?
Na kuna vijana wamekuwa radicalized. Mtu anasema anatafuta haki lakini anachomea watu wengine vitu yao. Na mtu anaingia mpaka parliament anachoma parliament. Hiyo si haki. Sasa ile unatafuta haki, chunga haki ya mtu mwingine. So nataka nimwambie wazazi wetu wenye wako hapa, ukiwa na mtoto kila mahali, isikuwe ni mtoto yako ndiye anaenda kuchomea mtu vitu yake. Hiyo hata laana itakufuata kwa hiyo nyumba.